Mungu ana siri nzito sana, ana siri nzito sana na maisha yetu. Naweza nikayagusia katika mafundisho ya kidini. Mwenyezi Mungu anatuambia tuishi kana kwamba hatutakufa, maana yake tupange mipango yetu kwa sababu binadamu ni mwendelevu. Afanye mambo yake kana kwamba ataenda kuishi milele, lakini tufanye ibada kana kwamba dakika moja au dakika mbili baadaye tunakwenda kumuona Mola wetu. Maanake we have to balance. Na katika maisha yako siku zote uhakikishe kwamba kuna maisha lakini kuna Mungu. Na tunapofikiria kuna Mungu, ishi vizuri na viumbe wenzako. Na hiki sasa ndicho unachokiona tunamlilia Ndugulile, kwa sababu aliweza kubalance maisha yake, akaweka shughuli zake za kazi, mahusiano yake ya kazi akaingiza pale, na akawa ni mwema mbele ya binadamu wenzake. Na ndio maana naweza nikasema Ndugulile atatuacha wapweke kwa kipindi kirefu, kwa sababu nyingi tu za kimsingi. Unajua, nimemfahamu Ndugulile miaka mingi. Kabla sijaingia kwenye ubunge nilikuwa namfahamu, lakini mimi wakati naingia kwenye ubunge alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu sana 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 sana, na alikuwa ni mmoja katika washauri wangu. Na ujue yeye alikuwa ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tulikuwa tunachota sana busara zake. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye alituweka pamoja sana wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ni pengo kubwa ambalo tuko nalo. Lakini kama nchi imepotelewa na mtu hasa. Unajua ni majuzi tu hapa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimpigania sana Dr. Ndugulile aweze kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Haikuwa kazi nyepesi mpaka Mwenyezi Mungu kumjalia Dr. Ndugulile kupata nafasi ile. Palifanyika kazi kubwa sana. Watu wengi sana walikuwa pamoja na rais mwenyewe wa Jamhuri, Dr. Samia alihangaikia jambo hili. Na nakumbuka pia spika wetu, wabunge, na najua taifa pia na watu wake wa Kigamboni walimuombea sana. Sasa ile nafasi ilitengeneza matumaini kwa Watanzania, na sisi kama watu wa Tanzania tungefaidika sana. Kwa sababu marupurupu ambayo yanakuja na nafasi ile yaligusa pia na binadamu watu wa Tanzania kufaidika. Sasa leo ameondoka, nafasi imetuponyoka, na anaondoka na ucheshi wake, na kama nilivyosema, Dar es Salaam, wabunge wa Dar es Salaam walikuwa wakitusimamia vizuri. Anaondoka, anatuacha wapweke. Hivyo kwa kipindi kirefu tutamkumbuka sana.
Umesema umemfahamu Dr. Ndugulile kabla ya kuingia bungeni. Kwa maana hiyo, kabla ya kuingia bungeni ulikuwa ukishirikiana naye mambo ya tofauti na kazi. Utamkumbuka kwa lipi hasa?
Yako mambo mengi sana ya kuweza kumkumbuka nayo. Moja ni nakumbuka wakati nikiwa nimepata uteuzi, na unajua wakati wa uteuzi na kabla ya uteuzi kuna mambo mengi sana yanayotokea. Mengine ni ya kukatisha tamaa, mengine ya kifitina zaidi, mengine ya mfarakano. Dr. Ndugulile alisimama, ni kweli, na sisemi haya kwa sababu ameondoka, lakini ukweli alisimama kunipunguza munkari. Unajua munkari, eh? Sababu wengine tulikuwa moto sana wakati tunaingia. Na sikutaka mimi mtu anionee, na tabia ile saa nyingine kama binadamu unakosa subira. Hivyo alikuwa na maneno yake mazuri sana yale ambayo Mungu anatufundisha, inna Allaha ma'a sabirina, kwamba kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Sasa yeye alikuwa analitumia sana neno subira kwangu mimi.
Ili kunipunguza ule munkari uliokuwa nao, labda chuki saa nyingine kama binadamu. Hivyo hata tunapokuwa katika kazi zetu za kibunge, kuna mambo mengine yanatuudhi sana, yaani tunakasirika, tunaweza tukashout, lakini kama kiongozi alikuwa anatusaidia kuturudisha katika barabara na kutupa subira, kwa sababu unajua kwenye kazi hii ungependa ufanikiwe ili wananchi wako waweze kufanikiwa. Sasa unapoona kuna vigingi katikati vya kufanya wananchi wakose labda huduma fulani, mbunge unakuwa mkali sana. Sasa Ndugulile nafikiri kwa uzoefu wake, labda Mwenyezi Mungu alimpa tu ile karama ya kuweza kuzungumza na kutafuta suluhu na upatanishi, tunakwenda kuvikosa. Hivi ni vitu ambavyo naweza nikasema navikumbuka sana.
Mara ya mwisho umeonana naye lini ama umewasiliana naye nini, na mlikuwa mnazungumza kitu gani?
Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza pale bungeni katika bunge iliyopita. Tulikuwa tunazungumza of course mambo ya kawaida, mambo yetu ya kibunge, kwa sababu anajua yeye yuko huko Kigamboni na mimi niko Kinondoni, lakini wote ni wa Dar es Salaam. Tulikuwa tunazungumzia sana sana mradi wa DMDP 2. Huu mradi wa barabara huu ulikuwa unatukorofisha sana sisi majimboni. Na tulikuwa tukipata ahadi kwamba mradi utaanza, siku zinapita, mradi utaanza, siku zinapita. Hakika yeye ndio alikuwa akisimama akisema, jamani, tuweni na subira, mradi upo, kwa sababu mara nyingi yeye ndio alikuwa tumemweka mbele kwenda kupata taarifa za kiserikali kabla hazijatufikia sisi.
Pole sana.
Asante sana.
Na nikushukuru sana.
Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amina. Na mtazamaji wa Global TV, ni mbunge wa Kinondoni huyo, ABBAS TARIMBA ameweza kumzungumzia namna gani aliishi na marehemu Dr. Faustin Ndugulile.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.